Karibu tena msikilizaji, karibu tena kwa chaneli yetu ya The Straight Testimony Ministry. Basi tunashukuru Mungu kwa umbali huu. Leo tunaingia katika mada tena kuendelea kujifundisha. Asante kwa kuendelea kutusupport na kuendelea kufuatilia masomo yetu. Lengo mtazamaji na msikilizaji wangu ni ili wewe ufike mbinguni, ili mimi nifike mbinguni, ili tuweze kuhimizana na kuufikia ukweli. Basi popote ulipo, naomba acha tuombe ili tuweze kuanza somo. Tunaomba. Mwenyezi Mungu, tunalishukuru jina lako kwa kuwa tena umetupa muda wa kujifundisha neno lako na kujiweka sawa na mapenzi yako. Tazama, tunataka kuanza somo ili kufundisha mambo makubwa yanayohusu watu wako wanaokaa duniani. Tupe hekima, tufungulie mawazo yetu yapate kuelewa na maandiko, ili mfalme tujue ni nini umekusudia tupate katika neno lako. Kuwa pamoja nasi hadi tutakapomaliza, ni kwa jina la Yesu tumeomba. Amina. Asante sana msikilizaji. Basi tutakuwa wenye kuingia kwa somo haraka, maana leo mtazamaji, tuko na mambo mengi ya kuangalia na sitazungumza sana leo. Nitaacha maandiko yazungumze sana. Mimi nitakuwa nazungumza kwa uchache sana. Mada niliyoiweka inasema ya kwamba tutabaki kuwa Waprotestanti hadi mwisho. Kisa na maana, kuna watu ambao wameamua kukosa kuwa Waprotestanti. Kwa hivyo sisi kama Waadventista wa Sabato wa msimamo wa awali Old SDA tutabaki kuwa Waprotestanti hadi mwisho. Kuwa pamoja nasi mtazamaji, tunapoendelea uone kusudi na lengo la kutoa video hii na nini kimefanya tukajitenga. Mungu akuwe pamoja nawe tunapoendelea na somo. Basi bila kupoteza wakati tutakuwa yenye kuanza na tunaanza na kitabu cha Mathayo 16:18. Yesu anasema, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ona, kwa hivyo Yesu anajenga kanisa lake na tuliona halijengwi kwa mawe, washiriki ndio wanajenga kanisa. Alafu tunaambiwa hivi, Yesu anazungumza katika Mathayo 18:20, anasema palipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nipo hapo pamoja nao. Kwa hivyo kanisa la Kristo lazima liwe na Kristo, Kristo lazima awe hapo. Na ndio Waefeso 2:20 inasema hivi, mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Yesu Kristo mwenyewe akiwa ndiwe jiwe kuu la pembeni. Hilo ni kanisa la Yesu Kristo. Kwa hivyo watu wote ili wawe katika imani ya kweli, lazima wawe katika imani ambayo inafuatwa na Kristo. Ufunuo 14:12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, sio imani yao. Kwa hivyo dhambi kubwa ya makanisa leo 2024 ni kuwa na imani yao badala ya imani ya Yesu. Sasa nataka kuangalia imani ya Yesu ambayo inanenwa katika maandiko ni gani, ili tuweze kujipima wenyewe kama tuko katika imani ya kweli ambayo ni ya watu wa Mungu wa siku za mwisho. Tunaposoma kitabu cha Wakorintho wa pili 13:5, Biblia inasema jijaribuni wenyewe kwamba mko katika imani. Imani gani? Jijaribuni wenyewe kwamba mko katika imani ya Yesu. Kwa hivyo imani ya Yesu leo ndio itatuongoza, na ndio hata kama tunasema sisi ni Waprotestanti, lazima tuangalie, je, Yesu alikuwa Mprotestanti? Kama leo tunajiita wana matengenezo, tutaenda kuona leo, je, Yesu alikuwa mwana matengenezo? Na je, kama Yesu alikuwa mwana matengenezo, wale ambao si wana matengenezo wanaweza kuwa kanisa la Kristo? Na kama Yesu alikuwa Mprotestanti, wale ambao si Waprotestanti kwa sasa, je, wanaweza kuwa kanisa la Yesu Kristo? Kwa hivyo tegea msomaji, msikilizaji na mtazamaji wangu, tunapoanza kuweka misingi, basi tunaanza kusoma kitabu kimoja cha Roho ya Unabii. Manuscript Release Volume 17 page 81 paragraph number 4 inasema, God has a church. It is not the great cathedral, neither is it the national establishment, neither is it the various denominations. It is the people who love God and keep his commandments. Where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them. Where Christ is even among the humble few, this is Christ's church. For the presence of the high and holy one who inhabited eternity can alone constitute a church. Where two or three are present who love and obey the commandments of God, Jesus there presides. Let it be in the desolate place of the earth, in the wilderness, in the city, Or enclosed in prison walls, the glory of God has penetrated the prison walls, flooding with the glorious beams of heaven light and darkest dungeon. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kanisa la Mungu si majengo makubwa, si madhehebu. It is a people who love God and keep his commandments. Where two or three are gathered in my name, there am I in the midst. Where Christ is even among the humble few. Kwa hivyo leo this is Christ Church. Leo kanisa la Kristo linajulikana vipi? Mahali ambapo Kristo ako, hapo ndio kanisa la Mungu. Sasa leo tunataka kuchunguza na tupime imani ya makanisa tofauti na hasa Waadventista wa Sabato, maana hapa ndio kuna matatizo. Waadventista wa Sabato tuone ya kwamba je, wanaweza kuwa na Yesu? Yaani Yesu leo angekuwa duniani ni kanisa gani angeenda? Tunasoma Medical Ministry, Medical Ministry 49 paragraph number 4. 49 paragraph number 4 Medical Ministry inasema Christ was a Seventh Day Adventist. Christ was a Seventh Day Adventist. Kristo alikuwa Mwadventista msabato to all intents and purposes. Kwa hivyo Yesu kwanza ni Mwadventista msabato. Kwa hivyo hatutarajii kanisa la Mungu liwe nje ya Waadventista wa Sabato. Kwa nini? Where Christ is even among the humble few, that is Christ Church. Kwa hivyo kama Yesu alikuwa Mwadventista msabato, kumaanisha leo Yesu angekuwa duniani, angeenda kanisa la Waadventista wa Sabato. Step number 1. Sasa Yesu angeenda kanisa la Waadventista wa Sabato. Like, mahali ambapo Yesu atakuwa, hilo ndio kanisa lake. Maana amesema Ufunuo 12, 14, 12 amesema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Watakatifu ambao wanafaa kuwa kanisa la Yesu wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu, si imani yao. Umeona? Si imani yao. Sasa hiyo ndio kitu cha kwanza tunafaa kufanya. Sasa tunaangalia imani ya Yesu. Imani ya Yesu, kwanza yeye alikuwa Mwadventista msabato original. Umeona? Kwa hivyo lazima tuangalie imani original ya Waadventista wa Sabato kwa sababu Yesu alikuwa Mwadventista msabato kwa mujibu wa kitabu cha Roho ya Unabii. Hilo ni jambo ambalo tunafaa kujua. Na Uadventista, watu wengi wanaposikia Uadventista wanakumbuka dhehebu. Mimi sizungumzii dhehebu, nazungumzia imani inayojenga kanisa la Kristo. Imani walio nayo Waadventista wa Sabato ndio imani ambayo kanisa la Kristo limekuwa nayo katika vizazi vyote. Ila nisikilize, tunapoendelea na historia ya dunia, Mungu anaendelea kuongeza nuru. Kwa hivyo Waadventista wa Sabato wakapewa nuru ya wakati wa mwisho ambayo inaitwa ujumbe wa malaika watatu. Hilo ni jambo ambalo lazima tujue. Kwa hivyo tunaona Christ was a Seventh Day Adventist. Sasa Waadventista wa Sabato wanajulikana kwa nini? Wacha tuangalie Mwadventista wa kwanza Kristo alijulikana vipi? Tunasoma Review and Herald June 1, 1886 paragraph number 14. Inasema Christ was a Protestant. Yesu alikuwa Mprotestanti. He protested against the formal worship of the Jewish nation who rejected the counsel of God. Against themselves, he told them that they taught for doctrines the commandments of men, and that they were pretenders and hypocrites. Like whited sepulchres, they were beautiful without, but within full of impurity and corruption. The reformers date back to Christ and the apostles. Kwa hivyo wana matengenezo wanafuata nyayo za Yesu Kristo na wanafunzi. They came out and separated themselves from religion of forms and ceremonies. Walitoka na kujitenga na dini ambazo zilikuwa na sherehe na pia zilikuwa na maonyesho. Umeona? Luther and his followers did not invent the Reformed religion. Luther na wafuasi wake hawakuanzisha dini ya wana matengenezo. Sikiliza, sikiliza. They simply accepted it as presented by Christ and the apostles. The Bible is presented to us as a sufficient guide, but the Pope, Papa Mtakatifu, and his workers remove it from the people as if it were a curse, because it exposes their pretensions and rebukes their idolatry. Kwa hivyo Kristo, jambo la pili ambalo tunapata kando na kuwa Mwadventista Msabato, alikuwa mwana matengenezo na alikuwa Mprotestanti. Sasa swali ambalo tunajiuliza, nini maana ya kuwa Mprotestanti? Waprotestanti, jina Protestant linatoka from the word protest ambalo linamaanisha kupinga. Sasa swali, Kristo alipinga nini na hatua gani alichukua katika maisha? Maana leo lazima sisi tukue Waprotestanti kama Yesu. Waprotestanti wote wanafuata nyayo za Yesu. Bwana asifiwe mpendwa. Waprotestanti wote wanafuata nyayo za Yesu, mwana matengenezo. Yesu alikuwa mwana matengenezo, he was a reformer. Kwa hivyo tumepata characteristics tatu. Kitu cha kwanza, wale ambao wanadai kuwa katika kanisa ya Kristo lazima wakuwe Waadventista wa Sabato. Kitu cha kwanza, Kristo alikuwa Mwadventista Msabato kiimani, si kwa jina. Sasa jambo la pili, wanafaa wakuwe Waprotestanti, wapinge. Tunakuja kuona watapinga nini, na ndio maana leo sisi tunasema, mimi ninasema ya kwamba nitakuwa Mprotestanti hadi kifo, kwa sababu nafuata nyayo za mwana matengenezo ambaye ni Kristo aliyekuwa Mprotestanti mkuu. Waprotestanti wote in all ages wamekuwa wanafuata nyayo za Kristo na wamekuwa wanaongozwa na Roho wa Kristo. Alafu jambo la tatu tunaona Yesu alikuwa mwana matengenezo. Hilo ni jambo, haya mambo matatu hatuachani nayo. Lazima wawe Waadventista, lazima wawe Waprotestanti wanapinga nini? Watakuwa wanapinga, tutakuja kuona. Alafu kando na hilo, wanafaa kuwa wana matengenezo. Watakuwa wanatengeneza nini? Tutakuja kuona saizi. Sasa wacha tuendelee na hatua za Yesu kwanza kabla tujakuja wakati wetu leo 2024. Tunaposoma Mathayo 15, tuliambiwa Yesu alikuwa Mprotestanti. Sikiliza hatua za Yesu, alikuwa anapinga nini? Sikiliza. 15:1, ndipo Mafarisayo na waandishi, viongozi wa dini toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, na Yerusalemu leo tutaona kwa Waadventista wa Sabato General Conference, umeona? Na makanisa mengine, ofisi kubwa za kidini. Viongozi wakatoka huko wakamwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Wanasema, kwa nini wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? The elders tradition. Walikuwa na kitu kinaitwa tradition. Umeona? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Sasa sikia vile Yesu anapinga. Sikia. Yesu anaanza kuwa Mprotestanti katika fungu la 3 anasema, akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Why do you break the commandment of God for your tradition? Yesu alipinga kwanza kitu kinaitwa mapokeo, tradition. Yesu alipinga. Hiyo ni kitu ya kwanza tunafaa kujua. Alipinga tradition, alipinga mapokeo, mafundisho ya wanadamu. Yesu alipinga. Akasema ya kwamba watu wanafaa kushika amri za Mungu. Kiendelea katika fungu la 8 inasema, katika 7 inasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Yesu anawaambia waandishi na Mafarisayo, viongozi wa kidini, ecclesiastical authorities. Sasa tunaambiwa hivi, nao waniabudu bure wakifundisha yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo Yesu anasema viongozi hawa wanafanyisha watu ibada ya free work bure. Kwa nini? Wanafundisha yaliyo maagizo ya wanadamu. Wanatumia kanuni za wanadamu kufundisha. Leo Yesu angekuwa hai, angepinga kanisa zote ambazo zinatumia kanuni badala ya neno la Mungu. Wameweka their creeds mbele badala ya kuleta neno la Mungu. Umeona? Yesu angepinga. Yesu ni Mprotestanti, angepinga kanuni zote za wanadamu. Kwa sababu alisema hizo makanisa zinapeana ibada ya bure, hata kama wanakusanyika kila Sabato ama kila Jumapili kuabudu, wanaabudu Yesu bure wakifundisha yaliyo maagizo ya wanadamu. Yesu akapinga. Umeona? Na ndio sasa wanafunzi wake walipoona Yesu ameanza kuwa Mprotestanti, ameanza kupinga dini iliyo asi ya Wayahudi, wakaanza kumwambia hivi 12.
Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wanamwendea mwana matengenezo Yesu ambaye ameamua kuwa Mprotestanti, anapinga dini iliyoasi. Wanafunzi wanamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Unajua hii dini yenye imeasi vile imesikia mkiita Babeli wamekasirika. Unaona? Akajibu akasema, Yesu akasema hivi, na hili ndio jibu la kila wana matengenezo wa vizazi vyote, na nitakuonyesha wana matengenezo wamekuja kufanya kazi gani. Sikiliza. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Yesu akasema kila pando asilolipanda Babake wa mbinguni litang'olewa. Na hii ndio kazi wanafanya wana matengenezo. Kwa hivyo Yesu alikuwa mwana matengenezo na alikuwa anang'oa kila pando ambalo halijapandwa na Baba wa mbinguni. Unaona? Sasa wacha tukanyage break hapo kwanza. Twende kitabu cha Jeremiah. Jeremiah, sikiliza. Jeremiah ni nabii ambaye anahubiria Israeli, kanisa la Mungu. Unajua manabii kuna wale walitumwa duniani na kuna wale walitumwa kwa kanisa. Jeremiah ni mmoja wa manabii ambao walitumwa walihubirie kanisa na Ezekiel. Sasa Yeremia anapotumwa kanisani, kanisa la Wayahudi la kwanza ambalo Mungu aliliestablish akaliorganize ili lipeleke ujumbe wa kweli duniani, likaasi. Sasa Mungu akainua Jeremiah mwana matengenezo. Kila kizazi kanisa la Mungu limekuwa la wana matengenezo, maana Adamu na Hawa walipoanguka katika dhambi wakaleta hali ya kuasi ulimwenguni. Kwa hivyo watu wote ambao walifaa kusimama kama watu wa Mungu walifaa kufanya matengenezo. Man was to be restored back to the original position before the fall. Hiyo inaitwa matengenezo. Sikiliza. Yeremia 1:9, Biblia inasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa mafundisho ya uongo. Kila pando asilolipanda babangu litang'olewa, Yesu alisema. Kwa hivyo Yesu alikuwa mwana matengenezo sawa na Yeremia, na ndio tutaona roho iliyokuwa ndani ya Yeremia ilikuwa roho ya Yesu mwana matengenezo, na kubomoa na kuharibu na kuagiza ili kujenga na kupanda. Kazi ya wana matengenezo ni kujenga na kupanda, lakini kabla ya kujenga na kupanda, kwanza wanabomoa na kung'oa na kuharibu na kuangamiza. Kwa nini? Mafundisho ya uongo yamepandwa. Kwa hivyo Yesu alipokuja wakati wake pia akapata dini iliyokuwa safi. Leo imetokana na kuwa safi, sasa imeanza kuwa chafu. Yesu akaanza matengenezo. Jesus Christ was a reformer. He was a Protestant. Sasa swali, alipinga nini? Tunarudi Desire of Ages. Desire of Ages 232 paragraph number 1. Kwa nini Yesu akakuwa Mprotestanti? Kwa nini akaanza kupinga? Sikiliza. The Sanhedrin had rejected Christ's message. Viongozi wa kidini Sanhedrin walikataa ujumbe wa Kristo and was bent upon his death, na walitaka kumuua. Therefore Jesus departed from Jerusalem. Yesu akajitenga na Yerusalemu, from the priests, akajitenga na makuhani, the temple, akajitenga na hekalu, the religious leaders. Yesu akajitenga na viongozi wa kidini, the people who had been instructed in the law, watu ambao walikuwa wamefundishwa katika sheria, and turned to another class to proclaim his message and to gather out those who should carry the gospel to all nations. Yesu akainua movement ingine tofauti ya wana matengenezo, maana wale ambao walikuwa na ujumbe walikataa ujumbe pia wakaasi, kukahitajika matengenezo. Na ndio leo tunaambiwa Reformation did not end with Luther. Matengenezo hayakuisha na Luther. It is a continuous process until Christ comes. Na ndio tunaona Yesu baada ya kusema kila pando asilolipanda babangu litang'olewa, katika Mathayo 15 fungu la 14 akasema, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia wote shimoni, wote wawili. Unaona? Yesu akasema wanafunzi wasiendelee kufuata Mafarisayo tena. Yesu hajawahi advise mtu yeyote ulimwenguni kufuata kipofu. Kwa hivyo leo, mtazamaji na msikilizaji wangu, kama utafuata kipofu, Utafuata kipofu kwa kuchagua we mwenyewe. Usije ukasema ni Yesu alikuruhusu. Yesu hajawahi ambia mtu yeyote afuate kipofu, na alisema viongozi wa dini kwa kukataa mwanga ambao uliletwa na Kristo wakawa ni vipofu, na akaambia wanafunzi waacheni hao, na akainua kikundi cha wana matengenezo. Kwa hivyo Wayahudi wakaacha kuwa kanisa la Mungu. Walipoacha kuwa kanisa la Mungu walikuwa nini? Sikiliza, kitabu ni cha Isaia, Isaia 1:21. Katika Isaia 1:21 Biblia inasema muji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Kwa hivyo Wayahudi walipoacha kusikiliza maneno ya Yesu wakawa kahaba. Kahaba mgani tunamjua? Ufunuo 17, Revelation chapter 17, wakawa Babeli. Umeona? Taifa la Israel likawa Babeli, na lilipokuwa Babeli, Yesu akaamsha movement ya wana matengenezo, the disciples, wakajitenga na mfumo wa Wayahudi, the organization. Na ndio nilikwambia organization ndio iwe ya Mungu lazima iende na kweli. Si hata Wayahudi walikuwa na organization, na Sanhedrin ndio ilikuwa the central, ilikuwa ni kama ofisi kubwa ambayo ilikuwa ina organize kazi ya mahubiri. Mbona Yesu akajitenga na organization? Leo watu watashutumu Yesu kwa kuanzisha organization mpya. Lakini je, Yesu alianzisha organization mpya? Hapana. Christ was reforming the way. Alikuwa anarudi katika mapito ya zamani. Yeremia 6:16, basi Bwana Mungu asema rudini katika mapito ya zamani, njia za zamani, mkaone i wapi njia njema, ili mkenende katika njia hiyo. Lakini wana wa Israeli walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Yesu akawaambia, oh, hamtaki kwenda katika njia hiyo. Na ndio tunaambiwa katika Isaia 1:21, mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba ukakuwa Babeli kwa kuasi Yesu, maneno ya Yesu, ukakataa maneno ya Kristo, mji huo ukakuwa Babeli. For the presence of the high alone who inhabited the eternity can constitute a church. Na Yesu akajitenga na Wayahudi. Unaona? Yesu akajitenga na Wayahudi akaanzisha movement ingine. Sasa swali, kanisa la Kristo lilibaki kuwa gani? Lilibaki Wayahudi ama kule ambako Yesu alienda? Sikiliza, na ndio leo watu wanafaa kutupata sawa kabisa. Na wale ambao pia watatumisrepresent, asante, tunashukuru Mungu kwa hilo. Wewe endelea kutumisrepresent, lakini kwa yule ambaye anataka kuelewa lazima ataelewa. Kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 14, watakatifu ambao ni wa Mungu. Sikiliza, hawa ndio wasiotiwa unajisi na pamoja na wanawake. Watakatifu wa Mungu, kanisa la Mungu halijawahi kutiwa unajisi na wanawake, halijakubaliana na imani za uongo za makanisa, kwa maana ni bikira, wako na imani safi. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Kwa hivyo watakatifu ama kanisa la Kristo linamfuata mwana kondoo kila aendapo. Mwana kondoo akijitenga na mfumo, wao pia wanajitenga na mfumo, wanafuata mwana kondoo mahali ameenda. Kwa hivyo leo Wakristo ambao wanadai kuwa kanisa la Kristo lazima wawe Waprotestanti, tena lazima wawe wana matengenezo, lazima warudishe watu kwa njia za zamani. Unaona? Wacha tuone Yesu alipinga nini, na leo Waprotestanti wa siku za mwisho wanafaa kupinga nini? Maana jina Protestant linatoka kwa jina protest. Nataka kuangalia. Tunaambiwa katika Review and Herald, June 1, 1886, paragraph 14, Christ was a Protestant. Yesu alikuwa Mprotestant. He protested against the formal worship of the Jewish nation. Alipinga ibada ya mfumo wa Wayahudi. Unaona? Who rejected the counsel of God. Kwa nini Yesu akapinga? Kwa sababu walikataa mashauri ya Mungu against themselves. Walikataa Mungu asiwashauri. Unaona? Na walikuwa nasikiliza the voice and policy of Lucifer. Hiyo tulisoma 13 Mara 379 paragraph 2. Hao ni viongozi wa Wayahudi. Yesu akapinga. He told them that they taught for doctrines the commandments of men. Kwa hivyo Yesu alikuwa anapinga akiwaambia you are teaching for doctrines the commandments of men. Alikuwa anawaambia hii mafundisho mnafundisha kwa Biblia hakuna.
That is the character of all Protestants of all ages. And that they were pretenders and hypocrites. Na alikuwa anawaambia wao ni wanafiki. Umeona? Like whited sepulchres, they were beautiful without, but within full of impurity and corruption. Swali, na Waprotestanti wa siku za mwisho 2024 wanafaa kupinga nini? Tunaenda kwa paragraph ya juu. Enda kwa paragraph ya juu, sikiliza. Tunaenda paragraph 12, Review and Herald, June 1, page 1, 1886, paragraph number 12 inasema how the Roman Church, jinsi kanisa la Kirumi can clear herself from the charge of idolatry, jinsi wanavyojitetea kwamba hawana sanamu. I cannot see, sioni, we cannot see. True, she professes to worship God through these images. Kanisa la Kirumi linadai kumwabudu Mungu kupitia sanamu. So did the Israelites when they bowed before the golden calf. Ndivyo walivyofanya Israeli walivyoabudu ile ndama. Si walisema wanaabudu Mungu. Sasa sikiliza. But the Lord's wrath was kindled against them, and many were slain. God pronounces them impious idolaters. And the same record is made today in the books of heaven against those who adore images of saints and so-called saints. Ile ni kanisa la Kirumi ambalo linaabudu sanamu. Sikiliza, tunaulizwa paragraph number 13. Hivyo tunauliza, and this is the religion which Protestants are beginning to look upon with so much favor. Tunaulizwa, na hii ndio dini Roman Catholicism ambayo Waprotestanti wameanza kuiangalia na mtazamo wa upendeleo. Hii dini moja tu hii. Sikiliza, tunaulizwa, and which will eventually be united with Protestantism, na ambayo tunapoangalia dalili wanaenda kuungana na Uprotestanti, Waprotestanti wanaenda kuungana na kanisa la Roma, na hatua zimekwisha kutuonyesha. Inasema hivi, this union will not however be affected by a change in Catholicism. Tunaambiwa kwamba Waprotestanti watakapoungana na Roman Catholicism wasifikiria kwamba watabadilisha kanisa la Katoliki. Wrong. Tunaambiwa for Rome never changes, kwa sababu Rumi haiwezi kubadilika. She claims infallibility. It is Protestantism that will change. Kwa hivyo leo ukiona Waprotestanti wameungana na Roman Catholicism ni kwa sababu Waprotestanti wamebadilika, na wakibadilika wanaacha kuwa Waprotestanti, kwa sababu kanisa la Katoliki they claim infallibility, they don't change. Kwa hivyo leo kama Waprotestanti watabadilika, jua anza kufahamu wamebadilika, si Waprotestanti tena, bali ni Wakatoliki wanaongojea amri. Unaona? Tunaambiwa hivi, the adoption of liberal ideas on its part will bring it where it can clasp the hand of Catholicism. Wakati wa Protestanti wanaanza kukubali dhana zisizo katika Biblia, jua wameanza kukaribia kuwa Wakatoliki. The Bible is the foundation of our faith. Biblia ndio msingi wa imani yetu, was the cry of the Protestants in Luther's time. Amina, Mungu abarikiwe. Yaani Waprotestanti wanafaa kusema Biblia na Biblia peke yake ndio msingi wa imani yetu, na ndio maana leo sisi tutabaki kuwa Waprotestanti hadi kifo. Mimi nitabaki kuwa Mprotestanti hadi kifo. Nitashikilia Biblia kama msingi wa imani yangu. Was the cry of Protestants in Luther's time. While the Catholics, sasa wa Katoliki cried, walikuwa wanasema hivi, the fathers custom tradition, tupatie maagizo na kanuni za mababa. Hivyo ndio walikuwa wanasema, wanakataa Biblia, wanakubali kanuni. Kwa hivyo makanisa zote ambazo zinatumia kanuni kinyume na Biblia, hizo makanisa zote zimekuwa Katoliki, zimengoja tu amri itangazwe, Warudi kwa mama. Leo Yesu angekuwa duniani, hangeingia kanisa yoyote ambayo inaweka kanuni juu ya Biblia. Umeona? Tunaambiwa hivi, now many Protestants find it difficult to prove their doctrines from the Bible, and yet they have not the moral courage to accept the truth which involves a cross. Leo Waprotestanti wote kwa ujumla, unajua siongelei Waadventista peke yake, lakini nataja Waadventista sana, maana walipewa ukweli. Leo wameasi, wameacha ukweli waliopewa. Tunaambiwa leo Waprotestanti wengi wanapata ugumu sana kuweza kuthibitisha mafundisho yao katika Biblia. Kwa mfano, fundisho la The Trinity God of Babylon, fungu tu moja ambalo linasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, ama fungu tu moja ambalo linataja Mungu Roho, utashangaa. Na Waadventista wa Sabato pia ambao wanadai kuwa wako na ukweli duniani pia wameshika fundisho hili la Roma. Unaona? Kwa hivyo wameanza kuwa Wakatoliki. Kwa hivyo leo Waprotestanti wameacha kuwa Waprotestanti, no more Protestantism. Hivyo ndio wametangaza. Sikiliza, tunaambiwa hivi, tunaendelea. Therefore they are fast coming to the ground of Catholics. Kwa njia ya haraka wanakuja katika msimamo sawa na Katoliki, and using the best arguments they have to evade the truth, na wakitumia mashindano ambayo ni bora zaidi wanataka kuondoa kweli. Cite the testimony of the fathers, fundamental beliefs, church manual. Hizo ndio wana cite, hawasaiti Biblia. Unaona? Citing the testimony of the fathers and the customs and precept of men, catechism, fundamental beliefs, church manual, customs and tradition of men. Hizo ndio wana quote. Yes, the Protestants of the 19th century are fast approaching the Catholics. Waprotestanti wa kitambo sahi wameanza kuwa na sawa na Katoliki. Leo hakuna tofauti. Unaona? In their infidelity concerning the scriptures. Tunaambiwa hivi. But there is, tunaambiwa sikiliza, but there is just a wide a gulf today between Rome and the Protestantism of Luther, Graner, Lindley, Hooper, and the noble army of martyrs. And there was as there was when these men made the protest which gave the name of Protestants. Leo Waprotestanti wanafaa kupinga nini? Mafundisho ya uongo ya dini ya Katoliki. Waprotestanti wanafaa kuyapinga. Kwa hivyo leo Yesu angekuwa duniani, hangeenda kwa kanisa yoyote ambayo imeungana na Roman Catholicism. Yesu angeenda hapo. Kwa nini? Tunaambiwa Christ was a Protestant. He protested against the formal worship of the Jewish nation. Leo Kristo kama alipinga mafundisho ya uongo ya the Jewish nation, watu ambao Mungu mwenyewe aliwachagua, akasema ninyi ndio watu wangu, nimekuposa Israeli uwe wangu. Yesu akapinga mfumo huo kwa sababu walikuwa na mafundisho ya uongo. Leo unataka kuniambia leo 2024 Yesu angevumilia kwa makanisa ambayo yanafundisha kanuni? Haiwezekani. And that is why we must be Protestants till death. Unaona, tutakuwa Waprotestanti hadi kifo. Nini maana ya kuwa Mprotestanti? Sikiliza, tunakuja hapo, sikiliza. Sasa tunaambiwa hivi, Great Controversy 382 paragraph number 1 inasema hivi, inasema many of the Protestant churches are following Rome's example of iniquitous connection with the kings of the earth. Waprotestanti wengi wanafuata hatua za kanisa la Kirumi, Roman Catholicism, la kujiunganisha na wafalme wa dunia. The state churches, by their relation to secular governments and other denominations, by seeking the favor of the world, and the term Babylon confusion may be appropriately applied to these bodies. Wakati kanisa linaungana na dunia, linafaa kuitwa Babeli. Sikiliza. All professing to derive their doctrines from the Bible, yet divided into almost innumerable sects.
With widely conflicting creeds and theories. Kanisa lolote liko na kanuni, creed and theories, kama the Trinity doctrine, a theory that cannot be explained, ni Babeli. Sasa leo wa SDA ni Babeli pia. Sasa wale ambao wanasoma quotations tayari washaanza kutoa quotation, najua katika vichwa vyao. Ellen White alisema we should not call the Church of God Babylon. Tunakuja hapo, tunakuja hapo, maana pia sisi tulisoma hizo quotation na leo sisi ndio tunasema, mimi ndio nasema SDA chini ya mfumo wa General Conference imekuwa Babeli. Nilikuwa nasoma hizo quotations kitambo. Leo tutaona na nitazipitia, nitazisoma. Hapa tunaambiwa hivi katika Great Controversy 376, Great Controversy 376 paragraph number 1 inasema, as his work tended to build up the churches, it was for a time regarded with favor. William Miller alipoanza kuhubiri mara ya kwanza walimuangalia kazi yake with favor. Tunaambiwa, but as ministers and religious leaders decided against the Advent doctrine and desired to suppress all agitation of the subject, they not only opposed it from the pulpit, but denied their members the privilege of attending preaching upon the second advent. Kwa hivyo walikataza waumini wao wasudhurie mafundisho ya William Miller. Tunaambiwa hivi, or even speaking of their hope in the social meetings of the church. Kama leo vile watu wanakataza watu wasisikilize mafundisho jinsi tunavyofundisha Mungu wa Trinity, Mungu wa uongo. Wanakataza watu wasikuje kusikiliza mafundisho hayo. Unaona? Na wanasema hata wasizungumzie hiyo subject. Hivyo ndio watu walifanya kipindi cha William Miller. Tunaambiwa hivi, thus the believers found themselves in a position of the great trial and perplexity. Najua leo katika mfumo wa General Conference kuna watu ambao wanajipata in great trial and perplexity, kwa sababu akiangalia kile ambacho tumefundisha anaona ni haki, ni ukweli, lakini viongozi wa kidini wamemwambia tusikupate ukisikiliza hao watu. Umeona? Hata hayo mambo yenye wanafundisha msizungumze. Hivyo ndio watu wameonywa. Si wewe wa kwanza. Ilitokea wakati wa William Miller. Tunaambiwa, thus the believers found themselves in a position of great trial and perplexity. They loved their churches. Leo kuna wengi wanapenda makanisa chini ya mfumo wa General Conference and were loath to separate from them, na hawakutaka kujitenga nayo. But as they saw the testimony of God's word suppressed, now, lakini walipoona ushuhuda wa neno la Mungu unazimwa, and their right to investigate the prophecies denied, na pia wakaona haki yao ya kuchunguza maandiko wamenyimwa. They felt that loyalty to God forbade them to submit. Wakaona ya kwamba ili wamtii Mungu haitawezekana kutii mamlaka ya kanisa. Umeona? Those who sought to shut out the testimony of God's word, wale ambao walitafuta kuzima na kuziba ushuhuda wa neno la Mungu, they could not regard as constituting the Church of Christ. Hawakuona ya kwamba wanaweza kuwa kanisa la Kristo. Kwa hivyo wale wanapinga messages of truth hawawezi kuwa kanisa la Kristo, na ndio leo wanatutoa kwa magroups, wanatutenga na mikutano yao kwa sababu tunafundisha mafundisho ya kuwarudisha kwenye misingi ya zamani, Waadventista wa zamani, the pillar and ground of truth. Hence they felt themselves justified in separating from their former connection. In the summer of 1844, about 50,000 withdrew from the churches. Kwa hivyo wakajitenga na makanisa hayo, na kwa hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato ndio likabaki a pure church, hizo zingine wakaziita Babeli. Na nataka nikuonyeshe Spiritual Gifts Volume 4 page 237 paragraph 2 inasema, in the days of the Reformation the gentle and pious Melanchthon declared, huyo alikuwa mwana matengenezo, there is no other church than the assembly of those who have the word of God and who are purified by it. Adventist, seeing that the churches rejected the testimony of God's word, could no longer regard them as constituting the church of Christ.
Hawangesema ya kwamba hilo bado ndio kanisa la Kristo, the pillar and ground of truth, kwa sababu walikuwa wamekataa neno. Lakini leo kuna mifumo imekataa neno la Kristo, lakini bado wanajidanganya, sisi ndio kanisa ya Mungu. Uongo. Tunaambiwa hivi: And as the message Babylon is fallen began to be proclaimed, they felt themselves justified in separating from their former connection. Sasa kutoka 1844 kanisa ambalo lilibaki kuwa Waprotestanti lilibaki kuwa la Waadventista wa Sabato. The other denomination had gone back to Babylon. Kwa hivyo kanisa lililobaki kuwa safi ni la Waadventista wa Sabato. Chini ya mfumo wa General Conference wakakuwa organized 1863, lakini wakaanza na misingi ya imani, the fundamental principles. Wakaanza nazo kama imani ambayo Mungu aliwapatia, na Dada White akafahamu akasema fundamental principles are based upon unquestionable authority. Mungu akawapatia ujumbe wa malaika watatu, wakakubali ujumbe wa afya. Waadventista wa Sabato wakakubali ujumbe wa afya, wakakuwa kanisa la Mungu. Mungu akaanza kuliregard kama kanisa lake. Sasa sikiliza. Sasa baadaye Waadventista hawa katika kitabu kinaitwa Testimonies for the Church volume 5 page 217 paragraph 2 inasema the church has turned back from following Christ. Ni Waadventista wa Sabato, her leader, and is steadily retreating toward Egypt. Pia wao wakaanza kuachana na imani chini ya mfumo wa General Conference. Yet few are alarmed or astonished at their want of spiritual power. Doubt and even disbelief of the testimonies of the Spirit of God is leavening our churches everywhere. Satan would have it thus. Ministers who preach self instead of Christ would have it thus. The testimonies are unread and unappreciated. God has spoken to you. Light has been shining from his word and from the testimonies, and both have been slighted and disregarded. The result is apparent in the lack of purity and devotion and earnest faith among us. Kwa hivyo kanisa likaanza kuacha Kristo, likaanza kurudi Roma. Jinsi gani? Sikiliza. Tunaambiwa hivi katika Signs of the Times, February 19, 1894, paragraph number 4. Tunaambiwa the church that holds to the word of God is irreconcilably separated from Rome. Kanisa lolote linashikilia maandiko ya Mungu lazima litatenganishwa na kanisa la Rumi, Catholicism. Protestants were once thus apart from this great church of apostasy. Waprotestanti kuna wakati walikuwa wametengana na kanisa hili la uasi, but they have approached more nearly to her, lakini wamekaribia sana kanisa hili, and are still in the path of reconciliation, na wako katika njia ya kufanya maungano na kanisa hili, to the Church of Rome, kanisa la Roman Catholicism. Rome never changes. Waprotestanti wote wanaonywa, Rome never changes. Rumi haijawahi badilika. Naambiwa hivi, her principles have not altered in the least. Hajabadilisha kanuni zake. She has not lessened the breach between herself and Protestants. Hajapunguza. They have done all the advancing. Ni Waprotestanti wamekaribia Rumi. But what does this urge for the Protestantism of this day? Hii inamaanisha nini? It is the rejection of Bible truth. Ni kwa ajili ya kukataa kweli ya Biblia which makes men approach to infidelity. Mona? It is a backsliding church. Ni kanisa tu ambalo limerudi nyuma that lessens the distance between itself and the papacy. Na SDA, hebu sikiliza Ganoune Diop, sikiliza. Kwanza akisema hii nilikuwa nafikiria ni uongo, lakini ndakuonyesha kitu. Kwa New Life SDA Nairobi juzi amesema hivi, sikiliza.
For religious liberty, everybody knows that during the Middle Age, the Catholic Church did not live according to that principle. But to be fair to the Catholic, it changed in 1965, when they have the Second Vatican Council, because they made a declaration for religious liberty. So this is why we cannot slander Catholics just to say, oh no, they are not, they are against.
Yeah, historically, because of the Inquisition and so forth, it was terrible. And the Catholics were not a model. But that changed in 1965 with the document Dignitatis Humanae, for example. A beautiful text, by the way, on religious freedom. So in other words, Adventists have to be educated also in what is happening in the world so that we will not slander people, not knowing their contribution.
Unaona, ati anasema Roman Catholicism today has changed. Na mimi nilikuwa nafikiria labda tu ni mambo yake ametoa kwa akili, until nikafanya uchunguzi, nikaenda kwa website ya kanisa la Waadventista wa Sabato, nikapata maneno haya, How Seventh Day View Roman Catholicism, na nikaona hapa Seventh Day Adventists regard all men and women as equal in the sight of God. We reject bigotry against any person regardless of race, nationality or religious creed. Kwa hivyo kwao kwanza hakuna Biblia na wanakubali religious creed. Hii ni website ya kanisa sasa. Inasema as Adventists relate to Roman Catholicism in particular, both the past and the future enter into our thinking. We cannot erase, ignore the historical record of serious intolerance. Nasikia wanaita intolerance. Sikiliza, unaweza jua ni wapi wanaelekea. And even persecution on the part of the Roman Catholic Church. The Roman Catholic system of church governance based on extra biblical teachings such as papal supremacy resulted in severe abuses of religious freedom as the church was allied with the state. Sasa sikiliza, wanaendelea wanasema hivi, to blame past violation of Christian principles on one specific denomination is not an accurate representation of either history or the concerns of Bible prophecy. We recognize that at times Protestants, including Seventh-day Adventists, have manifested prejudice, unasikia, and even bigotry. Wanasema Waadventista wamekuwa na prejudice na bigotry. Aje? If in expounding on what the Bible teaches, Seventh-day Adventists fail to express love, wanashindwa kuonyesha upendo to those addressed, we do not exhibit authentic Christianity. Hatuonyeshi Ukristo wa kweli. Adventists seek to be fair in dealing with others. Thus, while we remain aware of the historical record and continue to hold our views regarding end-time events, we recognize some positive changes in recent Catholicism. Unaona kitu ambacho wanasema at Seventh Day Adventist chini ya mfumo wa General Conference, they regard some positive changes in present day Catholicism. Na wanasema leo tukifundisha Papa ni mpinga Kristo, we are not showing love. Which love is this? I do not know any other love apart from the love that is in truth. Yesu anasema Revelation chapter 3 verse 19, Ufunuo 3:19, Yesu anasema wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Which is this love that we fail to express by telling people the truth? Unaona? Hii system iko confused, na ndio ni sababu gani wakabadilisha kitabu kinaitwa Great Controversy. Umeona? Wakabadilisha kitabu kinaitwa Great Controversy, wakatoa pages, wakatoa the early persecution, hiyo chapter iko wakaitoa. Umeona? Wakatoa mambo ambayo Roman Catholicism ilifanya during the Dark Ages, na wakaita Great Hope. Eti sasa wanapatia dunia hope. There is no hope. It is controversy until Christ comes. Sisi tunashikilia it is the great controversy, na ndio maana I am a Protestant until death. Hakuna siku tunaungana na kanisa la Roma lililoasi. Na ndio leo mpaka wanaandikiwa lesson na Roman Catholicism. Hili ni jambo ambalo nimerudia na nitaendelea kulisema, maana wamekuja wameungana, wamesema Roman Catholicism is a genuine church. Wanasema ati imechange. Makosa makubwa. Sikiliza hii ujanja ya kusema Katoliki imebadilika, pelekeni watu ambao hawasomi roho ya unabii. Tunasoma Signs of the Times, November 8, 1899, paragraph number 4 inasema, "Marvelous in her shrewdness and cunning is the Roman Catholic Church." Roman Catholic Church ni wajanja. She presents a fair front to the world, covering with apologies her record of horrible cruelties. Mona? And declaring that her spirit of persecution no longer exists, but she is the same as in the old days of Reformation, when men of God stood up at the peril of their lives to expose her iniquity, the same as when she assumed the power to control kings and princes and claimed the prerogative of God. She may clothe herself in Christ-like garments, the better to carry forward her purposes. But she still retains the venom of the serpent, and the principles are exerting their influence in legislative halls, in churches, and in the hearts of men. Her spirit is no less cruel and despotic now than when it crushed out human liberty and slew the saints of the Most High. Na ndio maana we are Protestants till death. Hakuna Roman Catholicism imebadilika, na ndio maana ni hatari kuendelea kukaa chini ya mfumo wa General Conference ambao umeungana na Roman Catholicism. Sikiliza quotation ya mwisho. Great Controversy 382 paragraph 3 nasema, "Babylon is said to be the mother of harlots. By her daughters," watoto wake, wasichana wake, "must be symbolized churches that cling to her doctrines and traditions." Makanisa yote ambayo yako na mafundisho ya Roman Catholicism, wao ni watoto wa Roman Catholic. Fundisho kama gani? Na leo SDA wamechukua the central pillar of Catholic doctrine, the Trinity, wako nayo. Umeona? Kwa hivyo sasa mbona wasiitwe Babeli? Umeona? Na ndio leo wanajidanganya sisi ndio kanisa la Mungu. Yeremia 7:4, msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio haya. Unaona? Tunaambiwa hivi, the churches that cling to our doctrines and tradition and follow our example of sacrificing the truth and approve of God in order to form unlawful alliance with the world. Wanataka wakuwe kwa WCC. Na ndio maana mwaka wa 19, na ndio unaona hiyo document yenye wameitoa walipublish 1997, na ndio wakabadilisha logo kuonyesha ya kwamba wamebadilisha management. Roman Catholicism ika take over General Conference SDA. Saa hii ni kampuni ya Roman Catholicism. Umeona? Naambiwa the messages of Revelation 14 announcing the fall of Babylon must apply to religious bodies that were once pure and have become corrupt. Since this message follows the warning of the judgment, it must be given in the last days. Therefore, it cannot refer to the Roman Catholic Church alone, for that church has been in a fallen condition for many centuries. Furthermore, in the 18th chapter of the Revelation, the people of God are called upon to come out of Babylon. According to this scripture, many of God's people must still be in Babylon. And in what religious bodies are the greater part of the followers of Christ now to be found? Without doubt, in the various churches professing the Protestant faith. At the time of their rise, these churches took a noble stand for God and the truth, and his blessing was with them. Even the unbelieving world was constrained to acknowledge the beneficent result that followed an acceptance of the principles of the gospel. In the words of the prophet to Israel, "Thy renown went forth among the heathen, thy beauty, for was perfect through my comeliness, which I had put upon thee, said the Lord God. But they fell by the same desire, which was the curse and ruin of Israel.
The desire of imitating the practices and courting the friendship of the ungodly. Leo anasema we are making friends with Babylon. Washindwe kwa jina la Yesu. Thou didst trust in thy own beauty and place the harlot because of thy renown. Hao ni Waadventista wa Sabato. Yaani kwa hakika Waadventista wote wamerudia historia hii. Jamani, wameweza kurudia historia yote ya uasi ambao umeweza kutajwa siku za mwisho. Basi msikilizaji na mtazamaji, naomba ya kwamba ni wakati wa kuweza kuchukua hatua ya imani. Usiangalie ya kwamba umeshinda pale muda gani. Haijalishi mtazamaji, umepoteza muda kiasi gani kukaa katika dhehebu hilo, lakini wakati ukweli unakupata, tunafaa kufuata hatua za Yesu. Basi mtazamaji, usisitesite, maana kwa muda tusiotarajia, bila shaka historia ya dunia inaenda kufungwa. Basi ni asante kwa kuweza kufuatilia video hii. Kama uko na swali, weka pale kwenye comment, na kama basi ni mara yako ya kwanza kuingia, subscribe, like and comment. Basi wacha tuweze kuomba kumalizia ujumbe huu wa siku ya leo. Tunaomba. Baba Mtakatifu, ni asante Mungu wa milele kwa kutuongoza hadi kufikia mwisho wa kipindi hiki. Ni asante kwa maana kwa hekima yako tunaendelea kupeperusha mafundisho yanayohusu siku za mwisho, kuandaa watu na kuwaamsha kwa ajili ya taabu inayokuja kuipata dunia. Kuwa pamoja nasi katika masomo yote ya kila siku, hebu uweze kutuongoza. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Asante msikilizaji na mtazamaji, tukutane tena basi, na kukumbusha tu kama ni mara ya kwanza kuingia, basi subscribe, like and comment. Mungu akubariki tunapoendelea na ujumbe huu hadi utakapofika wakati wa mwisho.
Mlinzi ukutani
Mungu akuwe pamoja nanyi, barikiwe.
Habari zake usiku, asubuhi karibu. Kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka. Katika safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari bado mbali. Kweli kweli tutaona ufalme, kweli kweli tutaona ufalme. Tunaona nuru yake, nyota ya asubuhi, nyota tukufu na safi,